Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Yeye pia naona alikuwa na mawili. Naam.
Sawa. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwatal iman, ikhwatal muslimin, uhayyikum bitahiyati Allah, tahiyati ibadillahi yawma yalqawnahu salam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndiyo waumini, leo ni siku ya mwisho insha Allah, hapatakuwa ikhtilafati za huku na kule. Tumetimiza 30, labda kwa mtu mubtadi' mwenye anatafuta balaa katika Waislamu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ametujalia tumetimiza 30. Kwa hiyo kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafunga. Kama tunafunga kweli waumini, tuipokee vipi Ramadhani? Shekhe wangu Sheikh Umudi hapa ametupa hadithi ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Salman al-Farisi maana yake Salmana Muirani, Farisi ni Muirani. Katika hii dini hakuna ubaguzi, mlikuwemo wa Afrika, Warumi, wakina Suhaibi Rumi, Salman al-Farisi. Na hii ni dalili kuwa hii dini imekusanya mataifa yote. Ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ujumbe kwenye thakalaini, majini na binadamu, watu wote, bila kutizama rangi wala kitu chochote kile. Yani hiyo siku Salmana ilikuwa siku ya mwisho ya Shaabani. Anawaambia maswahaba kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia hiyo siku, na huku akianza ayuhan nas, enyi watu. Waumini, inapokuja enyi watu katika hii dini ndani ya Suna au ndani ya Qur'ani, haitoki kwenye mambo matatu. Ayuhan nas, ima iwe binadamu kwa ujumla, wote kwa ujumla, au makusudio yake iwe ni waumini wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na hapa ndio malengo yake ni nasi, lakini ni wale waliomwamini Mtume, maki ni maswahaba ndio anaelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kad adhallakum shahru adhimu mubarak, enyi maswahaba zangu, mwezi mtukufu na wenye baraka, kad aqbala alaikum, bimaana adhalla, umwafunikeni, yani unakurubia, uko pembezoni mwenu sasa hivi. Tashwiki hii waumini, anaonyesha fadhila za huyu mwezi. Kwanza una baraka, ni mtukufu. Kwa nini mtukufu? Kwa sababu Qur'ani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Vita vya Badri ushindi wake ulikuwa mwezi gani? Wa Ramadhani. Fathul Maka ulikuwa mwezi wa Ramadhani. Isitoshe kushuka Qur'ani ndio kitu kikubwa sana, ni neema kubwa kwetu sisi. Kisha akasema shahru fihi lailu khairu min alfi shahri, ni mwezi ambao mwezi wa Ramadhani una usiku huyu umoja ni bora zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 waumini ni miaka 83 na ziada. Sasa ibada ya usiku umoja unalipwa malipo ya zaidi ya miaka 83, huenda hautaiishi. Kumbe tusiupoteze huyu mwezi bure waumini. Leo fitna zimekuwa ni nyingi sana sana kati ya mashehe, maimamu, muadhini kwa muadhini mwenzake, imamu kwa imamu mwenzake, mtu na mke wake, mtu na watoto zake, mtu na ndugu zake, ajili ya mirathi. Watu Ramadhani inafika hawafungi, na huu ni msiba, ni jarima. Huyu ni msiba wa waumini. Mwenye ana ugomvi na ndugu yake afanye islah dhatu baini kabla bado Ramadhani haijaingia. Tena tunakosa libaya tunalitumia sana waumini. Ramadhani ni mwezi wa tauba.
Lakini pamoja na hivyo, ukigombana na ndugu yako usingoji Ramadhani, hapana. Fanya islah kabla ya Ramadhani haijaingia. Sio Ramadhani ikifika au nataka kwenda Maka, la, nimesikia mawaidha msikitini, ukienda Maka useme na ndugu yako hija yako itakataliwa. Haya, bwana, nataka islah. Hiyo sio islah. Wewe jua kama huyu ni ndugu yangu, ni Muislamu mwenzangu. Inamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu, basi fanya islam. Nagombana leo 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 islah. Ukiakhirisha tauba ni dhambi vile vile. Taakhiri tauba kati adhnabta, umefanya makosa vile vile. Kumbe tauba kwa muumini akifanya makosa anatubu min karibu, pale pale baada ya makosa. Kwa hiyo huyu mwezi wa umini ni bora zaidi ya miaka 83 fadhila zake, bimaana malipo ya ujira wake yani. Kisha akasema jaala Allahu siyamahu faridha, Mwenyezi Mungu alifanya kufunga huyu mwezi ni faradhi kwetu, ni wajibu kufunga madamu una kijana wako ni mukallaf kisha baligh. Kila Muislamu ni mas'ul wa umini. Sisi sana sisi wanaume ni mas'ul, hata mama nyumbani ni mas'ul vile vile, na ile lazima ataseme ni watoto wake, sio mtu adai estoma kumbe ni mzima yani. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aftara fi ramadhani bighairi udhri wala maradhi la yaqdihi sawmu dar wa insamahu. Mtu akifuturu mwezi wa Ramadhani, huko Muislamu unabunda hapa, unaenda kwenye mitaa ya makafiri, unatumia kinywaji chako, unaingia kwenye hoteli, hauko mgonjwa wala sio tu umekula kwa kusahau. Ukila umesahau endeleza kula, ni astaghfirullah. Ukila umesahau hauna madhambi, samahani waumini. Ukila umesahau huna madhambi. Fa inama atamaka Allah wa sakaka, ni Mwenyezi Mungu amekulisha, lakini simamishia hapo hapo ukikumbuka. Ama unatoka unakwenda mtaa fulani unakula, waumini, anasema hata ukifunga dahari umri wako wote hautalipa ile siku. Wa insamahu, bimaana leta taubatan nasuha, juta kwa Mwenyezi Mungu, mlilie Mola wako yani. Tena hii watakuzania kama uko zindiki yani. Wayushaku fi islamika, na Uislamu wako lazima unaweza, labda we haukuslimu au hauko Muislamu, labda umefanya unafiki tu umeingia katika Uislamu kuja kufanyia istiza katika dini. Kwa hiyo wazazi, tutizame vizuri watoto wetu. Kuna watu tuko na mapenzi ya ashwaia. Mtoto wako akipenda hiki na unakipenda kile kile, akichukia unatii amri ya mtoto wako. Haya ni makosa waumini, hii ni kufru yani. Saumu ni rukni, ukiacha nyuma umevunja Uislamu. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa qiyama laylihi tatawwa, mtu kusali usiku ni sunna katika huyu mwezi. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tatawwa fihi bi khasrati min khisali alkhairi, mwenye akifanya kitendo cha khairi katika huyu mwezi wa Ramadhani, kana kama adda faridha, analipwa kama mwenye amepewa nini? Kasali faridha. Bimaana hata ukija hapa msikitini mathalan unasali sunna kablia ya dhuhuri au rakaa mbili kabla alfajiri, unaandikia faridha mwezi wa Ramadhani. Tazama hizi fadhila zile zinapatikana katika huu mwezi yani. Wa man adda fi faridha, na mwenye anasali faridha katika huu mwezi wa Ramadhani, kana kama ada 70 faridha, uliujira wake unakuja kama mwenye amefanya nini? Kasali faridha 70. Sasa mwezi gani utapata hizi fadhila ndugu zangu waumini? Anasema kiongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mamara bil muslimina shahrun khairun lahu minhu, hakuna mwezi hata mmoja una fadhila zaidi ya mwezi wa Ramadhani, hakuna. Kumbe tujitahidi waumini, mwenye magomvi na ndugu yake ayatoe njiani. Kama ni mirathi sote tutaiacha hapa hapa, maslahi ya duniani tutayaacha hapa hapa. Tuingie katika mwezi wa Ramadhani tumetakasika, tulete taubatan nasuha. Tauba ya ukweli ni ile unatubia kwa Mwenyezi Mungu, unafanya islah na ndugu yako kutoka moyoni mwako, sio kwa ajili ya Ramadhani ikiisha tena unarudia nyuma kule kule, uadui unaanza tena upya. Hii ni tauba takadhabina, tauba ya watu wa uongo yani. Hata we mtu aje akugonge konzi kichwani, eba samani, dakika mbili tena agonga lingine, utaona kama itakuwa ni mchezo yani. Kumbe Tuwe uinje wetu ndiyo undani wetu. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shahru sabru wasabru ni thawabuhu aljanna, ni mwezi wa kusubiri na malipo ya subira ni nini? Ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Tizameni waumini, katika huu mwezi umekusanya sabru namna tatu zote, yani asabru ala taati llah. Kwanza tunamtii Mwenyezi Mungu, ni ndiye aliyesema kutiba alaikumus siyama kama kutiba alal ladhina min qablikum la'alakum tattaqun. Mmefaradhishwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishwa wale waliokutangulieni ili mpate ucha Mungu. Umesikia hii aya na wewe ukatii ukafunga, bimaana umesubiri kwenye taati llah, umemtii Mwenyezi Mungu. Vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhani katika saumu mnapatikana emo sabru an maasiyatillah, hii kujifunga na maasi. Leo kuna mtu alikuwa anavuta sigareti, anajinyima sigara yake kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya nini? Ya Ramadhani. Kumbe waumini, umekwisha fanya saa 12 hauvuti sigareti. Kumbe jitahidi hapo hapo na sigara ihebe milele na milele. Juu sigara haina kheri, bali sigara ni haramu katika dini waumini. Sigara ni haramu. Ni kwanza ni idhaatil mali, unapoteza mali zako. Pili, unadhuru afya yako. Wala tulku biyadiyakum ila tahluka, wala msilikishi viungo vyenu. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiui nafsi zenu. Sigara biitifaki ya waganga, kila kitu kirejeshe kwenye watu wake. Fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ulizeni wale kujua lile msilolitambua. Kumbe masala ya siha ya afya tuwaulize waganga. Tiba dunia nzima inakubali kama sigara ni sumu. Kumbe ukifanya saa 12 avuti, ndugu yangu Muislamu, basi jitahidi, ndio wewe nukta intilaka, point de depart ya kuiba sigara moja kwa moja. Kwa hiyo ndani ya saumu pako sabru an maasiyatillah. Kisha vile vile unakuwa umesubiri kwenye shahawa zako. Mtu na mke wako au mke na mme wake, nyie wote mnajibana, mnaonana usiku. Hii inakuandaa kimwili kuwa na endurance. Hata vita vikija unaweza kutoka hapa mpaka Kongo unatembea haunywi maji na ukaresiste. Ila kwa mtu mwingine mwenye hana saumu kwake inakuwa ni vigumu. Kisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wa muwasa. Kuna watu na ndugu zako maskini, watembelee, wape iftari. Sadaka nzuri waumini ni ile yenye anapewa alkaribu kashih. Una ndugu yako mwenye mnanukana, kuna uadui, mathalan ni mkosefu yani, basi sadaka yako mpelekee ndugu yako ule. Sadaka ni makosa kumpa mke nini, kumpa mke wako au mtoto wako kama zaka na kusudia pana sadaka zaka ni makosa kumpa mke wa mtoto wako au baba yako, juu ni lazima uendeshe. Ila ndugu yako unaweza kumpa. Kumbe mpe ndugu yako muinue ili kumfuta lile nongo. Ndio mtu anasema sadaka nzuri ni ya kumpa nani? Karibu kashih, ndugu yako mwenye man admara alhikda, mwenye anakuwekea nongo. Na kule kuna wengine manongo waumini tunayaweka sisi wenyewe. Wewe unaambali ndugu yako anakufa na njaa na watoto wake unaikaa kimya mwezi wa Ramadhani haumpi iftari, bali unafurahia yani. Jamaa yenu ataimba atakoma hivyo atafutari hana. Baba mmoja mama mmoja, labda ajili ya urithi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kumbe hubul mali waumini ni rasi kuli khatia, ndio sababu ya kila madhambi yani. Kisha sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anawakunjulia riziki waumini. Kumbe waumini sio mwezi wa kulala. Wengi wanajua kama Ramadhani ikija ni mwezi wa kusinzia na kulala, kucheza ludo, kucheza dame, utesi na mima, kuchunganisha watu. Haya hayafai waumini, ni mwezi wa kufanya kazi. Juu milango ya riziki iko wazi. Kumbe tumika kwa bidii. Tafuta. Muislamu lazima awe mwenye yuko na azima, awe determine. Tafuta mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi Mwenyezi Mungu ni mkarimu kwa waja wake sana, na ni mwezi wa ukarimu. Tumika utafute riziki. Kisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fatara fihi, yani saima, mwenye akimpa iftari saim. Waumini kumlisha maskini mwezi wa Ramadhani au ndugu yako Muislamu sio mpaka umwemelee mawali na we hauna uwezo, hapana. Inamal amali binniyat, Mwenyezi Mungu anatizama kwenye kifua chako wewe. Unakuja msikitini una 500 zako, nunua ndizi zako 5, gawia Waislamu wenzako 5, umewafuturisha. Hata maji ya baridi ya 50 50 wape watoto wamefunga, umewafuturisha vile vile kama hauna uwezo.
Mtu anaweza akaleta watu kwake, watu 500, 100, anawapa, maadamu ameyafanya yale kwa kutafuta madh, wamsifu au riya au wamuone au suma wamsikie, huyu anakuwa hana ujira. Ila wewe ukitoa ndizi yako unampatia mkosefu pale, unakuwa kuna ujira. Sio mpatie jamaa yako ana uwezo wa kununua ndizi na pale pana maskini, hapana. Sadaka nzuri ifike kwenye mustahiki, mwenye anastahili. Pale kuna mtu manzo yake anaonekana kama hana kitu, mpe ndizi yako ule. Sio mwenzako ana kanzu imenona imependeza, mnapeana kiujamaa. Hii sio nini? Sio ikramu. Kirimu kwanza mwenye yuko na ile shida, mwenye hana ndizi. Hapa utakuwa umefanya jambo la lazima na umepokea mwezi wa Ramadhani katika hali nzuri. Kisha waumini, la kumalizia, waumini wengi tunafunga saumu zetu tunazikamilisha kwenye njia ya chakula na maji. Ni imsaki anil mufattirati, mtu kujizuia na vitu na vilaji. Lakini imsaki an kalam, kujizuia na maneno mabaya. Anasema Jabir bin Abdullah, in sumta, kama mtu akifunga, idha sumta, kama mtu akifunga, faliyasum sam'u, kwanza yafunge masikio yake, bi maana usisikii miziki michafu. Kama utasikia kaswida, wala wabasaruka, na macho yako yasitizami haramu vile vile, yani sinema chafu chafu. Kama sinema ya dini hapa hakuna ubaya, ila ubora ni kusoma Qur'ani na kufanya dhikri. Wabasaruka walisanuka, vile vile ulimi. Kwenye makundi sasa ya vijana kuna utesi mwingi wa umini, ni mtu kujitahidi. Mwenzako akisema machafu usimchekei, kwa sababu sukutu anil munkar i'anatu, mtu ukinyamazia machafu umeyaunga mkono. Wenge kuna mtu labda akiwa yuko na mapato kidogo, akisema utumbo na watu wanacheka wanafurahi, anamkashifu fulani hayuko wanacheka. Kumteta mwenzako ni kama kula nyama yake. Na utesi wa umini ni kumteta ndugu yako Muislamu kulenye liko kwake. Ala sabili mithali, ewa ule tumbo ni aje? Na kweli ana tumbo likubwa mwenzako, si uongo. Ndevu ni aje? Kweli ana ndevu nyingi sana. Lakini watu tunafikia mpaka kwenye buhtani. Hii ni kula nyama ya mtu. Sasa buhtani nayo, buhtani ni mtu unamteta mwenzako chenye hakiko kwake. Sheikh fulani bana anapiga maji, kumbe ni mlevi, na hali sio mlevi, basi unamtoa kwenye fasi penye hayuko. Hii ni buhtani yani, kama kauli ya Mayahudi. Na huyu ni kama mtu unawaiga wa nani? Mayahudi. Njoo alisema kwa Nabii Isa kama ni mtoto wa haramu, Ibnu Zina, nabii wa Mwenyezi Mungu, ulil azmi, mama yake mbora wa wanawake, wanamtuhumu zina, wanasema sio Ibnu Rishda, ni Ibnu Zina, wanatukana. Na we kumbe mtu hayuko unamsema kwenye aliko kwake, fakad bahitau. Hii ni iftira kubwa sana. Kumbe nalenga sana wa vijana, mkiwa katika makundi yenu, mtu anataka kuleta utesi, mziwie. Na wala sio mwezi Ramadhani tu, hapana, na baada ya Ramadhani haya yalinganie. Bila hivyo utakuwa unaabudu Ramadhani. Juu Ramadhani unaonekana una sura hii, baada ya Ramadhani wewe unarudi kwenye mambo yako. Hii sio tauba, utakuwa umefungia bure, utakuwa huna ujira, hata Lailatul Qadr hautaipata vizuri wala hautaiona. Itakuwa ni takati muhdara, ni nguvu zinaishia bure yani. Juu kuna watu wengine utakuwa unafunga kumbe unaambukia njaa yako na kiwi, lakini somo hauna. Kumbe somo waumini, ibada ni tadhallul, ibada ni kusubiri. Unachunga ulimi wako, macho yako, masikio yako, vile vile na vinywaji na chakula unavifunga. Hapa utakuwa umefunga Ramadhani na nia yako unakuwa haukufunga ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Juu ibada kama ukitekeleza kwa ajili ya binadamu, nia yako ni kula, lakini baba ni mkali, ni kila atanifukuza hapa nyumbani. Unamwona unafunga, baba kaenda msikitini, unapita mbele yake. Huyu ni unafiki. Kama mtu atakuwa na nia kama vile hiyo, amlani shetani, aitupilie mbali hii nia, afunge ajili ya Ramadhani. Man sama Ramadhani imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mmoja akifunga Ramadhani akiwa ni mukhlisan lillah na kutafuta thawabu ya Mwenyezi Mungu na ujira wake, basi madhambi yake yote yaliyotangulia yanafutika yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie hii Ramadhani ikija tuifunge vizuri, tuwe na ikhlasi na tuwe na kila kitu na nia njema, na tutafute maradhati ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.